Pale WCB kuna namna mambo hayako sawa kabisa kwa sasa hivi. Zuchu tunafahamu siku za hivi karibuni alikuwa na furaha kabisa, lakini kila ambacho ameweza kurekodi leo akiwa anaonekana na ile hali aliyokuwa nayo imeweza kuacha maswali kwa watu wengi zaidi. Kibaya zaidi ni ile caption ambayo ameweza kuiandika, huku picha zake zikionyesha ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa na huzuni, lakini pia ile video amerekodi video, of course alikuwa analia, alafu kwenye ile video ameweza kuandika caption ambayo of course itakuacha mdomo wazi. Actually ni caption fulani hivi fupi sana, lakini kile ambacho ameweza kukiandika kina wafanya watu wengi sana wanabaki na maswali kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, ingawaje kwa taarifa za chini chini imesemekana bwana, sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya Zuchu akarekodi video analia ni ipi, na ni kama vile umekuwa mwendelezo, kwa sababu Zuchu sio wa kwanza. Ili sakata lilishawahi kumkuta moja ya mastaa wakubwa sana ambao sasa hivi hako pale WCB, lakini pia alikuwa na Diamond Platinumz huko before. Nitakwambia hapa, alafu nitakwambia pia kipi ambacho inasemekana ndio sababu kubwa sana ambayo imemfanya Zuchu anaonekana hayuko sawa kabisa, ingawaje tumeona juzi kati hapa alikuwa sawa. Sio kosa la Diamond, sio kosa la msanii yoyote, bali shida yuko nayo mwenyewe. Ni ipi hiyo? Nazetu moja kwa moja basi mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote, lakini kwa sababu ya copyright issues nashindwa kukuwekea video clip yenyewe alivyokuwa analia. So ukipita pale Snapchat utaweza kuona ijapokuwa ukiangalia tu unamwona analia, alafu caption imekaa kimafumbo mafumbo zaidi, lakini yote unaweza kupata majibu kiufupi nini ambacho kipo mle ndani. Ngoja nikusanue hapa, alafu utaenda kule Snapchat kuangalia mwenyewe na kujaribu kutafakari juu ya kile ambacho ameweza kukiposti Zuchu pale, ile clip pamoja na caption. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa wako wote unawapenda basi unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa cha kufanya, bonyeza tu neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Cha kufanya ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya wewe kupata updates kila wakati ambapo mimi nitakuwa nakuletea new video. Sasa twenzetu moja kwa moja ukapata kufahamu ukweli wote. Bila shaka kwa wachache ambao wameweza kushuhudia ile video ambayo Zuchu ameweza kurekodi kule Snapchat, alafu akawa analia na kuandika caption ambayo imeacha maswali mengi sana. Wengi bila shaka hawakupata jibu sahihi la nini ambacho Zuchu alikuwa anamaanisha. Nimeona wengi wanaishia tu kumpa pole na vitu kama hivyo, lakini ukiangalia hawajui nini hasa ambacho kimeweza kumkuta, kwa sababu hajaweza kuweka clear pale kwa nini ambacho anamaanisha. Sasa tunafahamu kiufupi ni kwamba issue kubwa iliyopo pale ni majibu ambayo Zuchu inasemekana alikuwa anafanya check up hospitali yes, mara kwa mara, kwa sababu it's been like 2 years now Diamond Platinumz anahitaji mtoto, alafu mambo yamekuwa tofauti kabisa. Sasa inasemekana kwamba Zuchu kama kawaida alikuwa ameenda kufanya check up hospitali kwa ajili ya kuangalia kama kuna possibility ya yeye kuweza kupata ujauzito, lakini sasa majibu yalivyokuja akaambiwa kwamba inaonekana tumbo lake la ujauzito ni kama lina shida, na ili swala limekuwa kwa muda mrefu sana. Najua sio geni, kwa sababu wengi walishawahi kusikia tetesi mara kadhaa Zuchu yuko na ujauzito, lakini baadaye mambo yakawa yanapotea na vitu kama hivyo. So amerekodi ile video akiwa analia na akaandika caption ya kusema kwamba bora kufa. Yani ameandika tu hivyo, bora kufa, alafu akaweka emoji ya kulia. Alafu mwenyewe pia alikuwa na huzuni, analia, mwaga machozi na vitu kama hivyo. Wengi kwa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Inasemekana kwamba Zuchu hajafurahishwa kabisa na majibu ambayo ameweza kuja, na ukiangalia Diamond furaha yake sasa hivi ni kupata mtoto. Ukiangalia mwanae wa mwisho kabisa ni tunafahamu ni mtoto wa Tanasha Donna ambaye of course ni mkubwa sasa hivi. So Diamond alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kupata mtoto, na mara kadhaa tulikuwa tunasikia Diamond akiongea kwenye majukwaa, kwenye stage ambazo alikuwa anaperform na Zuchu kwamba uko tayari kunizalia, yes, na vitu kama hivyo. So Zuchu alikuwa analia, sababu kubwa inasemekana kubeba ujauzito kwake kwa sasa hivi ni ngoma ngumu kiasi kwamba tumbo lake la uzazi ni kama lina shida. I don't know shida gani. Hizi ni taarifa tu za chini chini za kupewa kutoka kwa watu wa karibu, ingawaje hazina uthibitisho moja kwa moja, lakini nadhani nikipata uthibitisho nitakuletea hapa. Lakini ndio hivyo tena, tumpe pole, pengine anaweza kaa sana mshisikubwa kila kitu kikaenda fresh zaidi, ila tatizo kubwa alilomfanya Zuchu akalia ni hilo la yeye kugundua kwamba hana uwezo wa kubeba ujauzito. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki hapa hivi? Unadhani pengine inaweza kaa ni yale yale ambayo ilimtokea Wema Sepetu huko nyuma, au kuna namna nyingine tu tofauti? Kwa sababu Sio la kwanza kwa Zuchu. Wema Sepetu amewahi kuishi na Diamond Platinumz alafu akapitia kwenye hii situation. So Zuchu anaweza kaa ni mwanamke wa pili kama ikitokea kama kweli, japokuwa hatuombei iweze kuwa hivyo. Lakini maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Unadhani kuna kitu kingine ambacho kimeweza kujificha katika hili swala? Comment yako ikihusika utakometisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu nikipata taarifa mpya kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea nitakuletea hapa hapa kabla hujaweza kuipata mahali popote pale. Najitahidi kudaka mapema kwa sababu kuna watu wangu wa karibu ambao wanafuatilia kiundani zaidi waweze kufahamu nini ambacho kitakuwa kina happen. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe ili usiweze kukosa chochote katika video ambazo zinafuata. Bye bye.